Rais Dr. John Pombe Magufuli ametaka kuharakishwa kuundwa kwa mahakama ya kushughulikia mafisadi nchini kwa vile amesema Tanzania imefikia mahali ilipo na kuwa nchi yenye kipato cha chini kutokana na vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyofanywa na baadhi ya watendaji wa serikali na taasisi za umma. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka mpya wa kimahakama nchini, Rais Magufuli ametaka mahakama pamoja na vyombo vingine vya dola vimsaidie katika vita hivyo na kuacha dhana kwamba hatua hizo zinamfanya aonekane dikteta.
Na ndiyo maana nilipokuwa nikifungua bunge nilisema tafadhali sana, my dream ni kuwa na mahakama ya hawa watu. Sasa sina uhakika kwa vile hawa ni mamilionea sana, kama hawa tawakolapti walioko kule watakao kuwa wanahukumu. Lakini angalau nina imani na wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu. Harakisheni kuunda hii mahakama. Wala hatuhitaji kwenda mpaka kwenye bunge na kufanya mabadiliko. Kama tuna mahakama ya kitengo cha ardhi, kama tuna mahakama ya kitengo cha biashara, kwa nini tusiwe na mahakama ya kitengo cha mafisadi?
Rais pia amezitaka mahakama kujiongezea uwezo katika utendaji kazi, ikiwemo kuajiri watumishi wenye ujuzi wa kutosha ili kushughulikia ipasavyo kesi zilizopo mahakamani, hususan za ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma, akitolea mfano wa suala la vitambulisho vya uraia na ukwepaji kodi katika mamlaka ya bandari Tanzania.
Inafika mahali lazima ufumbe macho useme lazima nifanye, kwa sababu yanayofanyika ndani ya serikali ni ajabu sana. Niwatolee mfano tu, na ni lazima niseme tu kwa sababu ni lazima niseme haki. Ninyi wote hapo inawezekana mnajidai mna vitambulisho vya taifa, lakini hebu mcheki vitambulisho vyenu vya taifa kama vina signature zenu. Kama atasimama hata mmoja hapa mwenye kitambulisho cha taifa chenye signature yake, anyoshe hapa mkono. Hakuna. Lakini vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Jaji Lubuva vina signature zetu. Yeye kwa fedha ambazo ni chini ya bilioni 70 ametengeneza vitambulisho milioni 22.7. Huyu kwa fedha bilioni 179.6 ametengeneza vitambulisho havikufika hata milioni 2. Kwa hiyo unapoamua kuchukua maamuzi, kwa sababu kuna watu walifikia nchi ya ajabu sana. Siku naingia madarakani ilikuwa ni shida kulipa mishahara ya watumishi, lakini kule makontena TPA yanapita bila kulipiwa ushuru.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman amezungumzia changamoto inayoikabili mahakama kuwa ni pamoja na bajeti ndogo inayotolewa na serikali, ambapo amesema kwa sasa wanahitaji fedha kwa ajili ya kusikiliza kesi za uchaguzi.
Mahakama Kuu imejipanga kuanza kusikiliza mashauri 20 ya uchaguzi wa ubunge kuanzia tarehe 22 mwezi wa pili, na dhamira yake ni kumaliza kesi zote za uchaguzi wa ubunge ifikapo tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka huu. Ili kutekeleza jukumu hili zitahitajika takriban bilioni 3, na hazina Mheshimiwa Rais imeshaarifiwa juu ya hitaji hilo ili tumalize mashauri haya yanayotaka umakini na muda wa kutosha wa majaji na mahakimu na watumishi wengine. Nachukua pia fursa hii kumwombea mwanasheria mkuu wa serikali, naye inabidi ajiandae, kwani kesi hizi tume ya uchaguzi pia inakuwa ni mjibu madai. Kuyamaliza mapema mashauri haya yatasaidia sio tu kupunguza mrundikano mashauri haya yenye maslahi ya umma, lakini pia wananchi na wapiga kura wana haki ya kujua nani mshindi halali.
Aidha, ameahidi kuwa suala la uundwaji wa mahakama ya mafisadi linashughulikiwa na inatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka huu.
Lakini mwisho wa yote akaahidi kutoa shilingi bilioni 12 kwa ajili ya kuipatia mahakama ili kukuza kasi ya utendaji kazi wake. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Chimala vya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.